Unajua ndoa pamoja na haya masomo ya afya yanashabihiana sana. Umefundisha vizuri sana mtu wa Mungu, Mungu akubariki. Yaani ukiona mtu mpweke, huyo mtu anaumwa. Na watu wengi ambao ni wapweke wanapitia ugonjwa mmoja ambao unaitwa sonona. Jamii yetu inakabiliwa na huu ugonjwa wa sonona. Yaani ukiona mtu anafika mahali anajiua, anajinyonga, ameshapitia madhila makubwa katika maisha yake, akakosa mtu wa kumtia moyo, akafika mahali akafanya maamuzi ya kujiua. Mwaka jana nilikuwa kwenye mkutano fulani kule Mwanga, mahali fulani hivi, tukakuta kisa cha kijana aliyejinyonga. Tena alijinyonga nje ya kanisa, akajinyonga pale, lakini wakachunguza wakakuta ameandika barua kabla hajafa, na akasema nimeamua kujinyonga nife kwa sababu ya aibu. Aibu gani? Huyo alikuwa ni kijana ambaye anaonekana ni kijana mzuri wa kiume, lakini wenzake walikuwa wanafanya naye mapenzi kinyume cha maumbile. Kwa hiyo wazazi wake wakagundua, wakamkaripia, marafiki zake wakaanza kujua ile hali. Walipoanza kujua ile hali, akashindwa kujitokeza kwa watu, maana akipita anaona watu watamcheka, wataona huyu ni mtu wa hovyo. Usiku mmoja akafanya maamuzi kwenda peke yake mahali. Yaani huyu alifika mahali akafikiria, akakosa mtu anayemwambia pamoja na changamoto uliopitia, suluhisho sio kujiua. Alikuwa mpweke. Na hata mchungaji alizungumza hapa, kuna watu wana umri mdogo lakini wanaonekana kwenye sura ni wakubwa. Kwa nini? Ni kwa sababu ni wapweke, hata katika ndoa. Yaani unamwona mtu kabisa, huyu mzee hajachangamka, huyu mama hajachangamka, uso wake umepitisha, una makunyanzi, hang'ai. Yaani uso wake una vitu vimepitapita. Kwa sababu gani? Anapitia upweke, anapitia upweke. Na ngoja niwaambie, hakuna wakati mbaya wa mwanadamu kuwa na mawazo kama wakati wa usiku mkilala. Yaani ukishakuta wewe unapanda kitandani, alafu umepanda kitandani na mawazo, utakufa haraka haraka sana. Maana alishasema hapa mtu wa afya kwamba kinachomsaidia mwanadamu asurvive ni kupata muda mzuri wa kupumzika. Maana mtu anapopumzika mwili unajitengeneza. Kwa hiyo kama hana muda wa kupumzika, mwili haupati nafasi ya kujitengeneza. Na mtu akipumzika, Dr. Mchome, ndipo anapata mawazo mapya, ndipo anaweza na hata wanandoa wengine wana madhila, wana changamoto, alafu hasira zao wanataka wazimalize wakati wa tendo la ndoa. Na ndio maana unakuta anazaliwa mtoto na wengine mnawazaa Jumamosi mchana, maana mkirudi nyumbani ndio muda mnasema tunaenda kupumzika kidogo. Na mkimzaa mtoto kanisani ni msumbufu kwa mashemasi, haambiliki. Mtoto ana nini? Alizaliwa huyo Sabato mchana. Ndipo walikutana hao wanandoa, wakaacha kwenda kanisani mchana kuimba kwaya, wakabaki nyumbani kwenye ndoa. Katoto kakizaliwa ni kajeuri, hakaambiliki. Kwanza kalizaliwa wazazi wakiwa na hasira, wana misongo, mimba ikaingia, katoto kakazaliwa ni kadogo, lakini kana akili akafai. Kaambia kulia, kenyewe kanaenda kushoto. Hao watu walikuwa na changamoto wakati wanamtafuta huyu mtoto. Mtu mmoja aliniambia kitu cha pekee juzi wakati tuko kwenye semina, na ndio faida ya kwenda hizi semina, ya kwamba mtoto hatengenezwi baada ya mimba kuingia, ila malezi ya mtoto yanaanza miezi 6 kabla ya mimba kutungwa.
Yaani miezi 6 kabla mimba haijaingia kwa mwanamke ndipo mtoto anaanza kulelewa. Maana hawa wanandoa wanaanza kuandaa mazingira ya kwamba mtoto tunayemtafuta tunataka aweje, kwa nini tunamtafuta, wanamtengenezea mazingira. Kwa hiyo hata wakikutana sasa kwenye tendo la ndoa, mimba ikitungwa, baada ya miezi ile kufika, unakuta mtoto yuko vizuri. Na ndio maana kanisa letu tuna ule utaratibu, tunasema tuna lesoni za sifuri. Hivi mnadhani sifuri ni nini? Kuna watu wanadhani eti sifuri ni mtoto ambaye ana siku moja ametungishwa tumboni. Nani anakuambia hiyo sio sifuri? Huyo sio sifuri, tayari huyo ni mtoto ameshahesabika. Mimba inahesabika pale miezi 9, hiyo sio sifuri. Tayari tunasema ni mimba ya siku hii moja, kama basi umejua imeingia. Mtoto wa sifuri ni yule anahesabika miezi 6 kabla ya ndoa, kabla ya mimba haijaingia, ile miezi 6 ile maandalizi yakifanyika kwa wanandoa, hapo tunasema 0 hadi 6. Hebu wanawake nipungie kidogo mikono hapa. Na nini? Na unajua hapa naongea kuna wanawake bado mmekunja sura. Hiyo ndio shida hiyo. Hebu changamkeni. Maana ninyi ndio nimewaambia, ninyi ndio wajenzi wakubwa wa ndoa. Na sasa leo nitajikuta nazungumza tu ya mzee Mchome mpaka ya kwangu naacha. Kwa sababu alisema pia msiache kuja kanisani. Na mimi nawaongezea, mama, unapobeba mimba nenda kanisani kwa uaminifu. Jamani, tuko pamoja? Nenda kanisani. Wangapi mmekuja hapa mna mimba? Nyoosheni mikono. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa hii ndio ndoa yenyewe. Hii ndio yenyewe hii. Mko hapa mmeleta watoto wenu, mmekuja ili wasikilize mafundisho. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo epuka usiku mkilala, malizaneni, msiingie kwenye chumba cha kulala wewe na mke wako, alafu mnaingia mna mawazo. Ndio muda mnalaumiana pale kitandani, ndio muda mnazozana. Ule sio muda wa kuzozana, ule ni muda pale chumbani ni mahali ambapo ni mahali patumike kutengeneza maisha yenu yawe vizuri, murelax, muenjoy. Na hili ndilo kusudi la ndoa. Huu upweke uondoke, mkumbatie mwenzako. Jamani, Bwana asifiwe. Lala naye vizuri, alale kwenye kifua chako mzee Mchome, mama alale hapo, chana na godoro. Ukichoka mnabadilisha, anapenda uona hivyo hivyo hivyo, wiki kwa wiki mnapeana zamu hivyo. Jamani, Bwana asifiwe. Pastor Lusingo, mwacha mama analala, mnamtafuta. Alafu siku hizi tuna mavitanda makubwa ya 5 kwa 6. Kuna watu mnatafutana, ukimtoroka mwenzako anatoroka hata hujui yuko wapi. Kwa hiyo lala na mwenzako karibu ili umpunguzie upweke. Sasa jana nikazungumza kidogo kwamba wiki hii ninamalizana na wanawake ili ikiwezekana kesho au Jumatatu nianze kupambana na wanaume.